Wanahitaji makelele yetu, wanahitaji kutuona sisi tukiwa kwa wingi majukwani, tukiwashangilia, tukipiga kelele, wapate nguvu, wapate mzuka, wapate morali ya kufanya vizuri. Sisi sio wageni na mpira wa miguu. Sisi tumeshashangilia sana vilabu vyetu, tunafahamu umuhimu wa mashabiki. Sasa yule umuhimu wa mashabiki sasa tunapaswa kuuelekeza katika timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa pamoja Watanzania watu 60,000 tunawahitaji Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hili sio swala la mtu fulani, hili ni swala la kila Mtanzania anayeishi Tanzania kuja kuiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Na hatuendi tu kwenye sherehe ya ufunguzi, tunakwenda kuipambania timu yetu ya taifa ipate ushindi katika mchezo huo. Tunatakiwa iwe jua iwe mvua, tupate ushindi katika mchezo huo ili tuanze vizuri michuano hii na tujiwekee mazingira mazuri ya kwenye kampeni yetu ya Linakuja Nyumbani. Tukianza vizuri katika mchezo wa kwanza, maana yake mechi mbili za hatua ya makundi tutajipanga vilivyo kupata ushindi katika mechi zote, twende hatua inayofuata. Lakini haya yote haitawezekana kama wewe mwana Gongo la Mboto utachagua Jumamosi kubaki Gongo la Mboto badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kama wewe Mtanzania Jumamosi ya tarehe 2 utachagua kubaki nyumbani kwenu badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kiingilio ni rahisi mno, shilingi 2000 kwenda kuiona timu ya taifa lako ni kiingilio chepesi kweli kweli, na lengo lake si kibiashara, lengo lake ni kila Mtanzania awe mkubwa awe mtoto awe mdogo aweze kumudu kiingilio hicho, aje kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania.